Bismillahi rahmani rahim. Tulitabaruku na maneno ya Sheikh Saleh Abdul Aziz ibn Muhammad Ali Sheikh katika tafsiri yake ambayo inaitwa At-Tafsiru Al-Muyassar. Tukaeleza mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo tuliyaeleza ilikuwa ni isti'adha pamoja na kisa cha Suratul Baqara. Tukasema leo tutaendelea na tafsiri yetu. Allah tabaraka wa taala atupe taufiki, atuwafikishe kuweza kuzungumza kile ambacho kipo katika usawa, kwa sababu hizi ilmu zinahitajia uweledi wa hali ya juu. Elimu si kufasiri maneno. Haya maneno ninayarudia rudia sana. Laisa bil ilmi tarjamatul alfadhi wa innama ilmu fahmul aghrad. Elimu si kufasiri maneno, elimu ni kufahamu makusudio ya ibara, makusudio ya neno. Hivyo basi, ikitokea khalal, basi wapo watu ambao wataweka sawa sehemu ambazo zina khalal kidogo kiubinadamu. Ndugu zangu katika imani, leo tuanze kufasiri Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, hii ni password ya kila jambo ambalo ndani yake kuna kheri, ya kila jambo zuri. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambayo yanasema kullu amrin dhi bali la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta'u ay maqtu'ul baraka. Kila jambo ambalo unaona hili ni zuri, hili laingia akilini, hili jambo la kheri, basi jambo hilo ukaona kwamba halianzwi na bismillahir rahmanir rahim, jambo hilo baraka halina. Kwa mfano, mtu awezi leo hii akachukua sigara yake akaweka hapa fegi yake, akawa anawasha pap, anavuta, akasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa kuwa hawezi akafanya hivyo, basi jambo hilo ujue kwamba baraka halina, jambo hilo sio la kheri. Kwa hiyo katika Qur'ani bismillahir rahmanir rahim ndio kitu cha kwanza ambacho kimeanza kuonesha kwamba kitu hiki kina baraka sana. Sasa bismillahir rahmanir rahim, kwa mfano ukiangalia bismillahir rahmanir rahim ambayo ipo sura ya kwanza, Suratul Fatiha katika Qur'an. Hii Suratul Fatiha yote khawasi zake zipo katika nini? Katika basmala, katika bismillahir rahmanir rahim. Lakini khawasi za bismillahir rahmanir rahim zipo katika bau, ile be ya basmala. Ukisema b unakuwa umesoma bismillahir rahmanir rahim kwa baraka zote, kwa upativu. Lakini ukiwa umeikosa ile b, kama baadhi ya maimamu, unaweza mtu akawa anaanza kuswalisha, utakuta anaanza moja kwa moja bismillahir rahmanir rahim, anaikata ile b, bismillahir rahmanir rahim. Atambue kwamba pale amekata khawasi za bismillahi yote, khawasi za suratul Fatiha yote, kwa sababu khawasi za basmala zipo katika b ambayo ni baul basmala. Lakini ile baul basmala, ile b, khawasi zake zipo katika ile nukta ya chini ambayo inaitwa nuktatul muwahhida, nukta ya tauhid ya kuwahidisha, ambayo inamaanisha Allahu wahidun la sharika la. Bismillahir Rahmanir Rahim, watu wamenufaika nayo. Miongoni mwa watu ambao wamenufaika nayo ni mitume alayhi wassalatu wassalam, juu yao rehma na amani. Mitume imenufaika na Bismillahir Rahmanir Rahim. Utakuta huko bismillahi majriha wa mursaha. Lakini ukifungua katika kitabu hiki hapa, hiki Nuzhatul Majalis wa Muntakhabun Nafais, humu Bismillahir Rahmanir Rahim imeelezwa kwa kurasa nyingi sana. Imeelezwa Bismillahir Rahmanir Rahim kwa upana mkubwa sana, faida zake na khawasi zake. Bismillahir Rahmanir Rahim ndo kitu cha kwanza ambacho kilimfanya Allah tabaraka wa taala acheleweshe kumwangamiza Firaun. Firaun pamoja kwamba alifikia hatua akajiita Mungu, lakini alikuwa Allah hamwangamizi haraka, kwa sababu katika mlango wa Firaun juu palikuwa pameandikwa basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wanachuoni wamekhtalifiana nani aliandika. Wengine wanasema aliandika Jibril, wengine wamepita kwa kauli tofauti tofauti. Sasa Allah kila akiangalia, huyu bwana mbona katika mlango wake pameandikwa basmala, inawezekana basi akaamini, kama si leo kesho. Allah alichelewa kumwangamiza. Lakini Firaun alikuwa na kitu kingine ambacho pia vile vile kilikuwa kinasababisha Allah aone haya kwa hiko. Alikuwa anafuga sunna ya ndevu, alikuwa anafuga ndevu, ana uchebe mkubwa. Kwa hiyo Allah alikuwa pia vile vile kwa hilo anampenda, na Allah tunajua sifa yake ni Raufur Rahim. Allah hamdhulumu mja. Sunna ya ndevu ni sunna kubwa. Bwana Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin adhu alaiha bin nawajif. Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim imemnufaisha mpaka Firaun alichelewa kuangamizwa kwa sababu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini Bismillahir Rahmanir Rahim hiyo leo hii wapo watu wanaitumia vibaya sana. Wapo wanachua wasanii wa Kimarekani na tulishawafanyia raddi, walitumia Bismillahir Rahmanir Rahim vibaya, tukasema sisi katika moja ya klipu zetu. Lakini wapo wengine wameisema vibaya Bismillahir Rahmanir Rahim katika wasanii wa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawasema pia vile vile kwamba wanachokifanya si kitu kizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim ukisoma katika maji mara 41, basi ukawa unamwagia mgonjwa wako, Mwenyezi Mungu anampa shufaa kwa idhni yake na kwa taufiki yake hapo hapo, kwa khawasi tu, ukiwa na khawasi nayo. Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka katika tendo la ndoa inatakiwa iwe ndio ya kwanza kusomwa. Unapofanya jimaa na mke wako, basi inatakiwa unaanza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana. Kwa hiyo utakuta Bismillahir Rahmanir Rahim ni kitu ambacho kina faida kubwa sana. Hapa anasema Sheikh Saleh Ibn Abdul Aziz Ibn Muhammad Ali Sheikh, yeye katika kufasiri Bismillahir Rahmanir Rahim anasema abtadiu qira'at al-Qur'ani bismillahi musta'inan bi Allah subhanahu wa ta'ala, yani musta'inan bihi, anataka msaada kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa ta'ala, ambaye sifa yake almabudu bihaqi duna siwahu, kiabudiwa au muabudiwa kwa haki kinyume na kisichokuwa Allah, wa huwa akhasu asma'illahi ta'ala. Neno Allah ndo mahususi zaidi katika majina ya Allah tabaraka wa ta'ala. Hata ikitokea mtu akajiita Allah, basi atambue huyo atoboe, hata kesho afiki, litamkuta tu la kumkuta. Na ndio maana hakuna mtu, hakuna kiumbe kikafika hatua kikachukua jina hili. Majina mengine yote utaitwa Rahman, utaitwa nani, lakini jina la Allah tabaraka wa taala ukilichezea tu Umekufuru moja kwa moja, kwa sababu hili jina ndo akhasu, limehusisha zaidi katika majina ya Allah tabaraka wa taala. Wala yusamma bihi ghairuhu subhanahu wa taala. Arrahman manake dhu rahmatil amma alladhi wasi'at rahmatuhu jamia alkhalq. Unaposema Rahman, rehema zake zimemwenea kila kiumbe. Kwa maana hapa ndo utakuta kafiri. Mtu leo hii anamkufuru Allah tabaraka wa taala, lakini ananeemeshwa na watu. Wapo waliuliza, nasema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka,